Our Deputy President of the Republic of Kenya, our host Bishop wetu Kiengei Ben, the clergy, wananchi wa mlima, wananchi wa Kenya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, hii ndiyo kura moja ya Gen Z ambayo ilipiga no jana. Asanteni. Your Excellency, tunakupenda sana. Na mimi nikiwa mbunge wa hapa Juja, najua niko na mashabiki wengi ambao wako nyuma yangu kusema ya kwamba hii mambo ya kufinya Wanjiku imezidi katika taifa letu la Kenya. Your Excellency, ukumbuke tulisimama na kura moja ambayo ilikuwa inasema mambo ya kuweka ushuru wa affordable housing ambayo tulisema ni 1.5%, na hao wananchi wakakubali tuendelee kuwapiga ama kuwaitisha hizo pesa ndio tuweze kujenga manyumba. Your Excellency, nikiangalia hapa kwangu Juja hatujaweza kuwa na yale manyumba na mwaka umeisha. Kwa hivyo Your Excellency, nikasema kwa huu mwaka sasa na sisi tujirudishie shukurani, tuondoe hizi makodi hata kama kura yangu haikutosha pale bungeni. Na Your Excellency, juu tunaenda wiki ijayo kwa Committee of the Whole, mimi msimamo wangu utakuwa ule ule wa kukataana na mambo ya kutoshwa ushuru kwa hao wananchi wa Kenya, wameumia ya kutosha. Your Excellency, tunakupongeza kwa vile umekuwa mnyenyekevu, umeshikilia mlima, umesema umoja wetu ndio nguvu yetu. Tuendelee hivyo hivyo. Pia mkumbuke hapa tuko na Gema community ambayo tungeomba Your Excellency mshikane na Kalonzo Musyoka tuweze kuchukua kura zetu za Gema community, tutembee tukiwa kitu kimoja. Kwa hayo mengi ambayo nimeyasema, Mungu awabariki, tunawapenda sana. May God bless you.
Asante sana.
Thank you. Your Excellency, Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency Kalonzo Musyoka, former Vice President, our Archbishop Ng'ang'a, our Archbishop Mr. Ng'ombe kutoka kule Nyeri, na wajumbe wenzangu na Wakristo, hamjambo? Hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, tumeshukuru sana leo rafiki yangu Bwana Bernard. Your Excellency, huyu mtu alikuwa anatuombea huko Gikomba wakati tunakuwa na kanisa, anakuja huko analeta TV huko, anatuombea huko. Tumeshukuru sana. Sasa pale umefika, sasa tunaona pale utakuja kutuombea huko ukiwa bishop. Your Excellency, mimi nashukuru sana. Na mimi nasemaga kila wakati tukiona na wewe. Your Excellency, pale nimesimama, wewe ndio ulisimamisha mimi hapo. Na kama sio wewe singekuwa hapo nimesimama. Your Excellency, unajua pale ulinitoa, ukaniambia kaa hapa, pitia hapa, nikawa mbunge wa huko Othaya. Hiyo sitasahau maisha yangu milele. Kwa hivyo nakushukuru sana Your Excellency kwa kazi mzuri ile mnafanyia nchi yetu ya Kenya. Your Excellency, nakumbuka wafanyabiashara wakati walinipata huko Nairobi kukiwa na shida. Nikakupigia Your Excellency, ukaniambia hutakubali biashara zetu hata mmoja iguswe na mtu. Your Excellency, ulitupatia ahadi na ukasimamia biashara zetu. Hakuna biashara ya mtu hata moja iliharibiwa. Your Excellency, tunaijua unapenda watu wetu. Your Excellency, kama sio wewe Nairobi ingechomwa, na nilikwambia wafanye biashara wanalia na ukawashikilia. Your Excellency, sisi tuko nyuma yako, watu wote wako nyuma yako. Your Excellency, tunashukuru sana vile unatushikilia. Mimi kwa niaba yangu na watu wa Othaya Tunashukuru sana kwa vile mnatufanyia mzuri na tunakupenda sana Your Excellency. Bishop wa Ng'ombe, nakushukuru sana. Ulikuja kwangu ukaniombea na ulitoka Nairobi ukakuja kuniombea. Nashukuru sana kwa hiyo maombi. Asante sana.
Thank you so much, Your Excellency, the Deputy President and the former Deputy President, Archbishops, wale wako wakiongozwa na Papa Askofu Ng'ang'a na wengine maaskofu ambao wako na watumishi wa Mungu wa Kristiano wa hili kanisa na wageni ambao tumekuja pamoja na patron wenu Moni, my neighbor. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Njoroge Wainaina. Mimi nahudumu kama mjumbe eneo la bunge la Kieni. Kwa leo hii nimekuja hapa kuungana na naibu rais tukimpongeza na tukimuingiza kazini Bishop ambaye ametawazwa. Sijui sasa ni KDT, ndio sasa ndio namba inaendelea. You are the newest man in the house of clergy. Thank you so much and congratulations. And the Reverend, thank you so much. Your Excellency and the member of Ruiru, ithuĩ nĩ ithuĩ tumĩte Kieni na matiga twĩ kanitha. I would give you our newest tune in Kieni. Nĩ ithuĩ tũraugire tũnyitanĩte ithuothe atĩ njamba ĩno ti gĩcugo gĩa gũcuhwo nakĩo gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, ĩheo rũtha na ĩheo gĩtĩo nĩ members of parliament. Mũndũ ũrĩa ũngĩkũma mũndũ ũyũ no president, tondũ nĩwe mũnene wake. Kwarĩrĩrio nginya nĩ mũmbunge wa rika rĩakwa, ona ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ no mũmbunge taniĩ. We feel ashamed, we feel slighted, tukaigua nĩ twanyihio mũno. Your Excellency, kũngĩgakinya hĩndĩ ĩmwe, one day, one time, na tũkũhoya Ngai atũme ũndũ ũcio ndũkanakinye, we shall be the Moses of the current time. Moses rĩrĩa maumaga Misiri magĩthiĩ Canaan, athire agĩkora Mũmisiri makĩrũa na Mũisiraeli. You know he did justice nĩgetha ateithie mũndũ wa gwake Mũmisiri. Ĩngĩgakinya hĩndĩ ĩyo, niĩ na andũ akwa Kieni tũkaumĩra nĩgetha tũteithie Mũmisiri witũ. Thank you so much and God bless you. Tuko nyuma yako sisi tukiwa Kieni na tiga gwĩ gũtuku nĩ ingĩuga na nĩ njũĩ nĩ tũkuonana na Wakĩrumba. This country is in a hole. Tũngĩrenjire irima rĩngĩ irikariku ira nĩ tũngĩraikũrũkire thĩ kũnene mũno. We are not sitting pretty. We cannot put another hole from where we are. Thank you so much and God bless you.
Asante sana mheshimiwa.